Ndugu zangu wana TikTok, natumai wote mpo salama. Habari za asubuhi, leo ni siku nyingine tena, ni mimi Maalim Shafi nimeamua kujitokeza tena online, niko live hapa katika mtandao wetu wa kijamii, mtandao wa TikTok. Leo bwana, mimi nimeamua kujitokeza tena na kipindi changu mimi, ukilazimiana na maandishi yaliyo juu katika skrini yako hapo, ni vipindi vya maalumati ya kidini. Ukiangalia katika skrini yako juu hapo kuna maneno yanatembea, ni vipindi vya maalumati ya kidini. Katika kipindi changu cha leo nimeamua kujitokeza online tena, niko TikTok live hapa, nazungumzia swala la fil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Nimeamua leo kupendelea kutoa usia, tunatakiwa tulazimiane na swala la kuamrishana mema sisi kwa sisi na kukatazana na mambo maovu. Katika umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, katika suratu Al-Imran, Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi umati Muhammad, nyinyi ni umati bora nyinyi, na nyinyi kutokana na ubora wenu mmechaguliwa kwa ajili ya watu. Hapa tushapewa sifa, tumesifiwa kwanza na Mwenyezi Mungu. Lazima tufahamu nini sifa, katusifia mwenyewe muumba wetu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningependa kwanza tufahamu hii ni sifa na lazima tuifahamu. Ukhrijat linnasi, mmechaguliwa nyinyi kwa ajili ya watu. Kuntum khaira, nyinyi ni umati bora nyinyi, kuntum khaira umma, nyinyi ni umati bora nyinyi, umati Muhammad. Ukhrijat linnas, kutokana na ubora wenu mmechaguliwa kwa ajili ya watu. Sasa Mungu anatuambia sisi ni umati bora na sisi tumechaguliwa kwa ajili ya watu, tuwafanye nini sasa watu? Kumbe katika sifa yetu sisi umati Muhammad, sisi ni umati bora na sisi tumechaguliwa kwa ajili ya watu. Lengo nini sasa? Lengo Mungu anatuambia taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mpaka nyinyi mnakuwa umati bora, mpaka nyinyi mnakuwa kwamba nyinyi ni bora kwa watu, mmeamrishwa nyinyi katika kuamrishana mema kwa watu na kukatazana na mambo maovu. Ndio maana nyinyi mmekuwa umati bora. Kumbe sisi ni umati bora, tumechaguliwa kwa ajili ya watu. Mungu alichotufanya mpaka sisi tukatuchagua kwa ajili ya watu, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana na mambo maovu. Ndio maana tumechaguliwa sisi kwa ajili ya watu. Alafu Mungu akaendelea kusema wa ulaika humul muflihun, au ndio wenye kufaulu, kwamba wale wanaamrishana mema na kukatazana maovu, wao wanakuwa ndio wenye kufaulu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu nyinyi watazamaji wa TikTok, tuamrishaneni mema bwana, tukatazeni na mambo maovu. Mtu unaona uovu unafanyika, ili jambo Mwenyezi Mungu analichukia, likemee bwana. Tena mtume kule kafikia stage anatuambia kabisa, utakapokuwa unaona uovu unafanyika bwana, mtu kila ukimwambia bwana acha huo hataki, mpige ngumi kama unaweza kumpiga, na kama yeye anaziweza piganeni kabisa, yeye anaziweza na unaweza, piganeni bwana. Hiyo yote katika kukemea, na uweze kabisa hata kumpiga, basi wewe chukia tu ndani ya moyo. Mtume anasema wadhalika adhafu yaqin, na huo ndio unyonge kabisa, udhaifu wa yakini, kwamba wewe kumpiga mtu huwezi, kupigana naye katika maasi huwezi, hata kumsema huwezi, ukawa unachukia tu ndani ya moyo. Wadhalika adhafu yaqin, huo ni unyonge sasa wa yakini. Ikafika stage kwamba wewe umenyamaza tu kimya, umenyongeka wewe, ah basi bwana, huo ni unyonge ndugu yangu. Mtu anamwasi Mungu, mpige ngumi, anaziweza, pigana naye bwana. Mbona hamna kheri yoyote katika maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu bwana. Yaani hamna kheri yoyote jambo ambalo na Mwenyezi Mungu anaasiwe ukasema hapa kuna kheri, hamna kheri ndugu yangu. Mpige, anaziweza, piganeni, unaziweza, mpige. Uweze kabisa, achukia, lakini uko kuchukia hapo hapo yakini, ni unyonge ndugu yangu wa yakini, umeelewa? Na Muislamu anatakiwa uwe shujaa, uwe na nguvu Muislamu, alikuwa nguvu ile patikane. Wewe unakuwa mnyonge mnyonge, acha ujinga, umeelewa? Lazima katika maasi ambayo Mwenyezi Mungu anaasiwa, chukia ndugu yangu, mpige mtu, pigana naye, usikubali ujinga, umeelewa? Na swala la kuamrishana mema na kukatazana maovu lina umuhimu. Sasa isije kawa tunaamrishana mema, tunakatazana maovu, alafu mtu ikawa anaamrisha mema, watu wanafanya mema, anaamrisha maovu yaachwe, watu wanaacha maovu. Yeye masila Mungu na lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaamrisha mema, afanye mema huyo, anaamrisha maovu yaachwe, alafu yeye ndo wa kwanza katika kutekeleza maovu, utaingia katika dhambi kubwa kabisa. Hamna dhambi kubwa kama hiyo, na malipo yake ni moto milele, maskini ya Mungu. Malipo ya kwamba unaamrisha mema ufanye mema, malipo ya kwamba wewe unaamrisha maovu afu unatenda maovu ni moto ndugu yangu, finari daima, katika moto milele. Tukipata katika kuangalia jinsi gani kulivyokuwa na uasi, haifai kabisa, adhabu ni mbaya utakaipata wewe, ambao kwamba unaamrisha mema ufanye mema, unaamrisha maasi yaache, unatenda maasi, utaingia motoni wewe. Mara moja tunapata kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra wal Miraj, anaenda mbinguni huko kwenda kukabidhiwa ibada na Mwenyezi Mungu. Njiani tu pale, Isra, njiani tu pale Anakutana na watu maskini ya Mungu, midomo yao inakatwa kwa kutumiwa mikasi ya moto, mkasi wa moto, malaika wanakata kwenye midomo ile, wanaikata midomo ile. Mtume baada ya kuona kile kitendo ikabidi awaulize, ninyi ni wakina nani? Mbona mpo katika hali hii? Wakamjibu, wanamwambia, bwana, sisi kule duniani kazi yetu ilikuwa tunaamrisha watu kutenda kheri, maskini ya Mungu, afu sisi hatuitendi kheri. Sisi kule duniani tulikuwa tunaamrisha watu waache shari, alafu sisi tunaitenda shari. Wa jamani, maasi haya, mnamwasi Mungu, msimwasi Mungu, acheni. Alafu sisi tulikuwa tunamwasi Mungu, haya ndio malipo yetu leo hii. Maskini ya Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa yoyote, mimi ni wewe ni nani, anaamrisha kheri aitende kheri, anaamrisha shari afu asiitende shari, malipo yake ni motoni, fi nari daima, katika moto milele, wanaudhu billahi min dhalika. Kwa hiyo ndugu zangu wana TikTok, kipengele chetu cha leo nilipenda tuweze katika kuchukua tahadhari, katika kuwa makini sana, tulitilie mkazo sana swala la kuamrishana mema na kukatazana na mambo maovu. Pia katika wema wetu tunaoamrisha sisi wenyewe tunaosimama mimbari hapa kwenda kuwahusia watu katika kumcha Mungu, kuamrishana mema, hebu na sisi wenyewe basi tutende wema. Sio unamwambia mtu tenda wema afu wewe unatenda mambo maovu, utakuwa unaingia katika wale ambao wenye hesabu ya moto. Wanaudhu billahi min dhalika. Tuonane siku nyingine tena apendapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asante.